Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Je, umewahi ona mtu akichomwa kwa moto na kundi la watu lenye hasira? Kumchoma mtu ni kitendo kiovu na tena cha kuogofya. Lakini hata hivyo, kitendo hicho hakikuanza leo. Kilikuwako hata miaka mingi sana iliyopita. Katika ufalme wa Babeli, watu wengine walikuwa wakihukumiwa kuuawa, na ile njia ambayo ilitumiwa ni kuwachoma kwa moto. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Danieli mlango wa 3 kifungu cha 8 hadi cha 11. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, "Ee mfalme, uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya pada na filibi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za goma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao." Tunamuona mfalme mwenye nguvu, Mfalme Nebukadreza, akiwa ametengeneza sanamu ya dhahabu na kutoa amri ya kwamba watu wote waiabudu. Na anasema ya kwamba mtu yeyote ambaye atapatikana akiwa amekataa kuiabudu sanamu hiyo atachomwa moto, atatupwa katika tanuru ya moto iwakayo. Ukisoma mlango wa pili wa kitabu hiki cha Danieli, utaona ya kwamba mfalme Nebukadreza alikuwa ameota ndoto. Hebu tusome juu ya ndoto hii katika mlango wa pili kifungu cha 31 hadi cha 33. Wewe e mfalme uliona, na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Katika ndoto hiyo, kichwa cha dhahabu kilikuwa kinasimamia ufalme wa Babeli ambao mfalme wake alikuwa Mfalme Nebukadreza, na ufalme huo ulikuwa ufuatwe na falme zingine. Lakini hapa tunamuona Mfalme Nebukadreza akiwa ametengeneza sanamu, na sanamu hiyo ni ya dhahabu. Kichwa chake ni cha dhahabu, kifua chake cha dhahabu, mikono ya dhahabu, yani sanamu nzima ni ya dhahabu. Yawezekana alikuwa akitaka kuonyesha ya kwamba ufalme wake ni ufalme usio na mwisho. Na tena alikuwa akiwaonyesha watu vile ufalme wake ulikuwa ufalme wenye utajiri mwingi. Mfalme Nebukadreza alijulikana kwa kiburi chake. Alikuwa mtu mwenye kiburi sana. Hapa tunamuona akiwa mwenye hasira sana, kwa sababu kuna vijana watatu ambao wameamua ya kwamba hawataiabudu hiyo sanamu ya dhahabu. Na wale watu ambao waliwashtaki ni Wakaldayo, na hao Wakaldayo walikuwa kati ya watu wenye hekima katika ufalme wa Babeli. Na kwa sababu walikuwa wameshindwa kuitafsiri ndoto ya mfalme, mfalme alikuwa ametoa amri wauawe wote.
Lakini Mungu wa mbinguni alimtumia Danieli akatafsiri ndoto ya mfalme, na kwa sababu hiyo hawakuuawa, yani waliokolewa na Mungu wa mbinguni. Lakini hapa tunawaona wakiwashtaki Shadraka, Meshaki na Abednego ili wachomwe moto kwa sababu ya kumwabudu Mungu wa mbinguni na kukataa kuiabudu sanamu ya mfalme. Ukisoma mlango wa pili wa kitabu hiki cha Danieli, utaona ya kwamba hawa vijana watatu walikuwa vijana wazuri wa uso. Kila mmoja wao alikuwa na uso wenye kuvutia sana, uso wa kupendeza. Na si hivyo tu, walikuwa vijana ambao walikuwa wenye hekima sana. Na pamoja na hayo, walikuwa vijana wenye mamlaka juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Sasa hawa vijana wameshtakiwa na watatupwa katika tanuru iwakayo moto. Na waona Wakaldayo wakiwatazama hawa vijana watatu na kuwaambia, hayo machafu yenu ambayo ni nyororo kama nyanya iliyopandwa kwenye rutuba yatachomwa, yatachomwa na yatageuka kuwa makaa. Yaani wanataka kuwaona wakiwa wamechomwa na kuangamizwa kabisa. Lakini hawa vijana walikuwa wanamwamini Mungu wao na walikuwa wanajua ya kwamba kuna amri ambayo Mungu wao na ndiye Mungu wa mbinguni alikuwa ameitoa. Hebu tusome Kutoka 20 kifungu cha 3 na cha 4. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Hata kabla ya mfalme Nebukadreza kuzaliwa, Mungu wa mbinguni alikuwa ametoa amri hiyo na kuwakataza wana wa Israeli kuabudu sanamu. Lakini hapa tunamuona mfalme Nebukadreza naye akiwa ametoa amri ya kwamba watu wote, Wayahudi wakiwamo, waiabudu sanamu ya dhahabu. Hawa vijana watamjibu mfalme. Hebu tusome Danieli mlango wa 3 kifungu cha 16 na cha 17. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hawa vijana wanaongea kwa ujasiri na kumwambia mfalme ya kwamba wao hawataabudu sanamu, hawataiabudu. Wanamwambia ya kwamba Mungu wao atawaokoa, na kama hatawaokoa pia hawataiabudu. Wao wameamua kumtumikia na kumwabudu Mungu wao hata kama watauawa. Na walipokataa kuiabudu sanamu, walitupwa katika tanuru iwakayo moto. Na kwa sababu mfalme Nebukadreza alikuwa hapo, hebu tusome tuone ni kitu kipi ambacho aliona. Danieli 3 mlango wa 24 na wa 25. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu hali wamefugwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, ee mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Nebukadreza anashtuka na kustaajabu anapomuona mtu wa nne akiwa pamoja na hao vijana watatu. Anasema ya kwamba huyo mtu sura yake ni mfano wa mwana wa miungu. Ukweli ni kwamba huyo mtu wa nne ambaye mfalme anamuona ni mwana wa Mungu, ni Bwana wetu Yesu Kristo, ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Neno la Mungu katika Isaya mlango wa 43 kifungu cha 2 linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza. Wewe mtoto wa Mungu, unapopitia katika moto, jua ya kwamba huko peke yako. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye jina lake ni Imanueli, Mungu pamoja nasi, yuko pamoja nawe, na akiwa pamoja nawe ana uwezo wa kukusaidia. Hebu tuendelee kusoma hapa Danieli 3 kifungu cha 30. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Mungu wa mbinguni ameingilia kati na mambo yamebadilika. Moto uliokusudiwa kuwaangamiza hawa vijana sasa umegeuka na kuwa moto wa kuwainua. Sasa mfalme amewapa mamlaka hata zaidi. Neno la Mungu katika Warumi mlango wa 8 kifungu cha 28 linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo, na ana uwezo wa kuyatumia mambo yote ili kututenda mema. Badala ya Shadraka, Meshaki na Abednego kuangamizwa, sasa tunawaona wakiinuliwa. Haleluya! Mungu wetu si kama Mungu wa Nebukadreza. Mungu wetu ni mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, na ni Mungu ambaye anawasaidia watoto wake. Kijana mmoja alipokuwa kijana mdogo alikuwa na ndoto ya kuwa mkimbiaji wa mbio za marathoni. Lakini alipokuwa akikua, alipatwa na shida ya mwili na akapoteza uwezo wake wa kuona. Kijana akawa kipofu. Alipopatwa na janga hilo, pengine watu wengine walimtazama na kusema ya kwamba ndoto yake ya kuwa mkimbiaji wa mbio za marathoni imedidimia. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema na ni mwingi wa neema, na hakuna jambo ambalo haliwezekani kwake. Hata baada ya huyo kijana kupatwa na janga hilo, Mungu alimuwaza mema. Kijana aliendelea kukua, na hata ingawa alikuwa kipofu, alianza kukimbia. Akawa anakimbia akisaidiwa na kijana mwenzake ambaye alikuwa na uwezo wa kuona. Kijana akaendelea akafanya mazoezi na mwishowe akawa mkimbiaji mashuhuri. Huyo kijana ameweza kukimbia katika mbio za marathoni na kushinda medali za dhahabu. Na ukumbuke, huyo kijana haoni. Huyo kijana si mwingine ila ni Henry Wanyoike. Ni mkimbiaji wa mbio za marathoni anayejulikana katika dunia nzima. Na pamoja na hayo, yeye ni mwandishi mashuhuri. Ameandika vitabu ambavyo vimewasaidia watu wengi. Moto wa dhiki uliomfanya kipofu haukuweza kumuangamiza, haukuweza kuididimiza ndoto yake. Bwana Mungu alimsaidia na akawa mkimbiaji mashuhuri wa mbio za marathoni.
Nawe mtoto wa Mungu, unapopitia katika moto wa majaribu, unapopitia katika moto wa dhiki, jua ya kwamba Mungu wako si kama Mungu wa Nebukadreza. Yeye si sanamu, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Na huyu Mungu wetu ana uwezo wa kukuokoa, ana uwezo wa kukuinua na kukutoa kwenye shida. Na kama hata kutoa kwenye shida, atakupa nguvu na utaweza kutembea katika moto na kuwa mshindi. Mtumaini Bwana Mungu na hakika atakusaidia, utabarikiwa. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike